Shetani anafanya hayo, anawapa watu dunia, ulimwengu, mali na fahari yake. Kuna watu wana mali za ulimwengu hawana fahari. Ndio nakuta mwingine amepewa utajiri na shetani, alikataa fahari, kafara yake ni ndogo, anaambiwa utajenga manyumba, utanunua magari, lakini wewe hautayaendesha, unatembea kwa mguu. Unamkuta tajiri ametoka jasho, anaambiwa unamuona huyo amepasuka machacha. Yaani ukiambiwa mali yake huwezi kuamini. Amenyima fahari, hawezi kutembelea magari, hawezi kulala kitanda kizuri, analala sakafuni chini kwenye manguo machafu machafu. Shetani umnyang'anya mtu fahari, anakuambia kama unataka fahari nipe mwanao, nikupe utajiri na fahari. Kama unataka toa mambo ya kawaida haya ya kuchinja ng'ombe na nini, unapewa utajiri, upewe fahari. Mwingine anaambiwa uwe na hela ila usiwahi kula vizuri. Yaani kwenye maisha yako usiwahi kula nyama, usiwahi kula wali, chakula kizuri hakuna. Yaani kula machakula mabaya mabaya tu, ugali, mamboga ya majani, mamcha sio ungwa, manini, dagaa sio ungwa, yaani ndio kile chakula chako, maviazi viazi hayo kila unachapa ovyo, kula hayo. Utajiri wako uendelee kuwepo. Na mtu anaishi hivyo, anakuwa ana mali ila hana nini? Hana fahari. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini tulipopokea Yesu, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo, tumepewa heshima, tumepewa utajiri na fahari yake yote. Maana vyote Yesu aligongomelea pale msalabani, aibu yetu pale msalabani, umaskini wetu pale msalabani. Ndio maana imeandikwa alifanyika maskini sana ili sisi tupate nini? Utajiri. Kama unapenda Yesu sema amen. Sema tena amen. Ndio maana hata kama leo ni maskini, nisikilize na uniamini, labda kama hautamjua Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Uwezo wa kuwa na hela mpaka dunia ikakushangaa upo mikononi mwako, wala haupo kwa mganga wa kienyeji, uko ndani yako. Kwani wewe shangaa, wewe unawaza atapata lini magari, lakini kuna ndugu yako akikutoa kafara anapata magari. Kwa hiyo magari ni wewe. Kuna mtu amekuwekea mapepo, anatumia nyota yako, anapata pesa, kumbe wewe ndiye pesa, una pesa ndani yako. Ila namna gani ya kubadilisha nguvu iliyo ndani yako ya pesa itoke nje ili uipate wewe sasa? Yaani wewe una bomba liko nyumbani kwako, alafu mtu kaweka mpira anakinga maji nyumbani kwake, wewe unaenda kisimani. Ndio maisha watu wengi wanayoishi. Yaani umeingia gharama, umeweka bomba nyumbani kwako, mtu kaweka tu mpira anatumia yeye kwa haramu starehe. Ndio wale walioibiwa nyota wako namna hiyo. Kila nguvu iko kwako, ndani ya mwili wako, nyota ni ya kwako, baraka ni za kwako. Anatumia tu ndugu yako kule, ama jirani yako, ama rafiki yako, ama nani, yeye anapata, anaendelea, lakini wewe hakuna. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu anasema njooni tusemezane, leteni hoja zenu, elezeni mahitaji yenu, mpate kutimiziwa haja za mioyo yenu. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anajua. Bila hii ndio maana tunafunga na kuomba. Kuna mambo yanafika muda jitenge na watu. Kuna muda ondoka kwenye raha za dunia. Kuna muda kataa chakula, kwani ukikaa tu bila kula unakufa? Kwani kuna siku utaugua. Kuna watu wako ICU mwezi mzima wanakula kwa mlija. Hawamuoni rafiki, hawamuoni ndugu, amefunga macho. Mimi nimewahi kuuguza mtu wa namna hiyo, nikamwombea sana mpaka anakuja kutoka kule kwenye ile hali ya kuzirai miezi miwili, anapumulia mashine tu, yuko Bugando hapo. Nikawa naenda namuombea, yuko yani kila ukifika daktari anakuambia tu mchungaji, ingie muombe. Ndugu wameuguza mpaka wamemwacha pale, maana chakula anakula tu kwa mpira. Wanamuulizia tu daktari yuko hai, wanamwangalia amepigwa zile pazia, yuko tu, alikuwa anapumua hivyo, amefunga tu macho namna hiyo. Daktari akija tu anaangalia tu ile nani, anaweka kipimo kwenye moyo, anaondoka. Anaangalia tu ile mashine, anamwangalia, anaondoka. Miezi miwili, siku 60. Hali mirija tu imepita, inapeleka maji, inapeleka chakula. Unadhani huyu mtu ndani yake kama nafsi ya uhai imo, anawaza nini?
Hawezi kuongea, lakini ndani yake moyo unasema, Mungu ukiniponya, ukinitoa hapa, Mungu ukinitoa hapa, siku nikitolewa hili mashine, nikapumua kwa pua zangu, nikatembea kama wengine, nikaongea kama wengine, nitakushukuru, nitakutumikia milele, nitatoa kila nilicho nacho Mungu nikupe. Ubarikiwe sana. Amen. Amen. Lakini wewe unao uzima, na uzima huo hauoni kama unafaa kumpa Mungu utukufu.